Kiongozi wa kaunti yako ambayo inaendelea, imepata pesa, watu wanaendelea vizuri, na umesema we mwenyewe kuwa watu wenu hawali, vijana wenu hawali muguka. Kama hawali, mbona wauleta Mombasa? That is my argument. That is my, I'm really disappointed kuona kuwa umeruhusiwa kuuza hii kitu, but we'll fight to the end. Imekuwa protected kama cash crop, but we'll fight that from the parliament. But muguka is not in the constitution. Kwa hiyo mimi namuomba governor, vile sisi tulizungumza kama wabunge, sauti ya wabunge ni sauti ya Mombasa nzima. Angekataa kabisa vile sisi tumekataa, manake watoto wamejaa Port Reitz. Sisi Mombasa ndo tuna ma rehab centers kama zote. Why? Kwa sababu ya drugs. Hizo hard drugs, kina heroin, kina nini, wameingiza bangi. Juzi nimeona DCC ameshika bangi sijui takriban ya milioni sijui 3 ama ngapi, zote zinafanywa zinaletwa ndani ya Mombasa. So hivi vitu vyote, watoto wanakula muguka, wanavuta bangi, watoto wetu wameharibika. Mimi nataka nimwambie gavana wa Embu, wewe ni mama, na vile wewe ni mama, hizi pesa unachukua Mombasa kusomesha watoto wako, mimi nataka ujue kuwa Mombasa watoto wetu wanaharibika kwa sababu ya huo mmea ambao unaulazimisha uuzwe ndani ya Mombasa. Na mimi hata I'm not even for the high taxes, I'm completely for ban of muguka in Mombasa County. Kwa sababu watoto wamekuwa, sisi tutaongoza watu gani ikiwa kama youth, the upcoming youth wote wameingia, wote wako rehab centers, tutakuwa viongozi wa watu gani? Wewe unataka kuwa kiongozi wa kaunti yako ambayo inaendelea, imepata pesa, watu wanaendelea vizuri, na umesema we